Mtazamaji, tukigeukia masuala ya elimu ni kwamba wanafunzi katika shule za umma za mashambani wanaweza tu kujipata katika hali mbaya hivi karibuni, huku Kenya inapojitayarisha kwa mabadiliko makubwa ya kidijitali kuhusu jinsi mtihani wa kitaifa unavyofanywa. Mswada mpya unapendekezwa kufutiliwa mbali kwa KNEC na kuanzishwa kwa baraza jipya la kitaifa la tathmini ya elimu ya Kenya lenye mamlaka ya kusimamia mitihani kwa njia ya kielektroniki. Mwanahabari wetu Rukia Bule na mengi zaidi.
Ikiwa bunge litaidhinisha mswada huu na kufanya sheria, itaashiria mwanzo wa enzi KNEC, bodi inayohusishwa kwa muda mrefu na KCPE na KCSE, nafasi yake itachukuliwa na Baraza la Kitaifa la Tathmini ya Elimu ya Kenya, KNEAC. Mswada huu unalipa baraza mamlaka ya kusajili vituo vya tathmini ya kielektroniki, kuunda mifumo ya mitihani ya kidijitali na hata kufanya tathmini kwa niaba ya taasisi za kigeni.
The way KNEC has been functioning is a way of assessing high stakes examinations. And when you talk of high stakes examinations, this is where what matters is how well a pupil performs, how well a learner performs compared with other learners, and which is an aspect of competitiveness. We have come a long way since 2017 with a competency-based curriculum. And naturally, we would want also the assessment systems to be aligned to a competency-based curriculum, which focuses on competency-based assessments.
Ingawa mswada huo unalenga kufanya mfumo wa elimu nchini Kenya kuwa wa kisasa na kuendana na mtaala unaozingatia umahiri na utendaji, kuna wasiwasi kwamba shule za vijijini zinaweza kuachwa nyuma kukiwa na mahitaji magumu ya kiteknolojia ambayo wengi hawawezi kukidhi.
Let's be realistic that there are some places in this country where even those gadgets are not available, and where they are available, we don't have the infrastructure in terms of electricity or even capacity to support that. But when it comes to the assessments which now contribute to the final score, which will be used to make a decision on whether this learner progresses from one stage to the other, or that score is going to be used to make some decisions about placement, then at least for now, e-assessments should not account for that. Because if they do, then we'll have disadvantaged some of the learners who are in the marginalized areas.
Na ili kuhakikisha uadilifu, mswada unapendekeza adhabu kali kwa wanaovunja kanuni za mtihani. Kumiliki au kusambaza vifaa vya mtihani, hatia hiyo inaweza kukusukuma jela miaka 10 au faini ya shilingi milioni 2. Unashiriki kutoa dhamira ya mtihani kwenye mtandao ya kijamii, faini ya hadi shilingi milioni 5, na kujifanya mtahini, hiyo inaweza kusababisha kupigwa marufuku kwa mtihani wa miaka 3.
The future of this country lies on the integrity of assessments. If assessments are compromised, even the way we are able to work in our professional areas, it will be compromised, because we have to get it right. An education system is as good as its assessment systems.
Ikiwa utapitishwa, mswada huo utaipa KNEAC udhibiti kamili wa kuchakata matokeo na kutoa vyeti ndani ya miezi 12, kupunguza wasiwasi wa baada ya mtihani kwa wanafunzi. KNEC itabakia na miezi 2 pekee kumaliza, huku KNEAC ikichukua hatamu na kuanzisha enzi mpya ya tathmini ya kitaifa. Rukia Bule, NTV.